Ray-C ameendelea kusimulia mapito ambayo ameyapitia kwenye maisha yake. So kwenye channel yake ya YouTube amekuwa akiweka mfululizo wa hizo videos za mambo ambayo pengine hajawahi kuyazungumza kwa muda mrefu sana. So hapa leo ameweka mwendelezo na anazungumzia namna ambavyo aliharibikiwa ama kujikuta kuingia kwenye matumizi ya dawa ya kulevya na mambo mengine. Nini chanzo? Nini sababu?
Kwa nimezungukwa na watu wengi, sijui yupi mbaya, yupi mzuri. Na kipindi kile nilikuwa mdogo, umeona? Mdogo, alafu napenda company. Na ndio maana hii kitu nataka kuongelea leo, kwa sababu mimi company na kudate na watu ambao sikuwajua vizuri ndio yaliyonifikisha nilipofika. Umeona, ndio ilikuwa anguko langu. Anguko langu lilikuwa ni wale wale watu wa karibu ambao niliwaweka. Either mpenzi wangu, marafiki, yani watu wangu wa karibu. Wale wa karibu. Umenielewa? Kwa hiyo niliowakaribisha kwa moyo mmoja ndio walioniponza mimi. Umenipata vizuri? Unielewa vizuri eh? Yes. Kwa hiyo ndio maana nataka kuongelea hii kitu mimi leo hii, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kushindwa kusema no. Yaani nilikuwa kwanza too much no, pili naamini sana watu, tatu nataka kujaribu kila kitu, nikiambiwa hii cha Arusha na mimi nimo. Umeona? Hata kama cha Arusha hujui umechanganyiwa vitu gani umo. Ukiambiwa sijui kunywa takila, jamani, wewe nao unaboa kunywa takila, ngwengele takila hiyo. Hebu jaribu sijui Malaika Shots, ngwengele, yani kila kitu nataka kujaribu. Unajua I was excited mdogo mdogo nini, kwa hiyo yani pesa ipo, maisha ndio hivyo, jina lipo nini, kwa hiyo unataka kufanya kila kitu. Na ndio kilichoniponza, na ndio maana nataka kuongea hii kitu kwa watoto wadogo zangu, yani wadogo zangu, wengine wanaongea kwa watoto wangu kabisa kama ningezaa mapema. Yaani watoto wa 2000 ndio kitu ambacho kilinitokea mimi ndio nakiona sasa hivi kwa watoto wa 2000. Najua mtasema, jamani, jamani watoto wa 2000, hebu mtuache. Hapana, kwa sababu nyie mna spidi na mimi spidi yangu ndio iliyoniponza. Naombeni msave hii video. Ona, kwa kilichoniponza mimi ni kiherehere ambacho watoto wa 2000 ndio wanacho. Kiherehere cha kutaka kujua kila kitu, kiherehere cha kufika klabu, watu fulani wakaweka kivinywaji fulani vinaanzia na H vile vinakaa kwenye meza pale, basi unaona mjanja wewe, tuko kwenye meza ya kishua, drinks kama zote, unapewa kidogo shisha, unagusa, hii shisha nzuri, hii test gani? Hujui ndugu yangu, lakini umeparamia. Ndio vitu vilivyoniponza mimi, paramia kila kitu. Kaparamia ndugu yangu, paramia, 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 hujui. Manake mtu unaweza kama sasa hivi watu mnavuta mashisha huko, mnajiachia, hujui hilo shisha limewekwa nini, hujui limechanganywa na nini. Wewe tu basi ndio wewe, wewe ndio umependeza, wewe ndio sister du. Ukijiangalia kwenye kioo mzuri, unaona kabisa watu wamekuletea mavitu ya bure hapo mezani, unayagusa, huyu hajui yamewekwa nini. Mwisho wa siku ndio ngangara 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 ngangara, ndio alionikuta mimi jamani.
Well, cha kushukuru ni kwamba Ray-C yuko vizuri kwa sasa na maisha yake yanaendelea, na familia kwa maana ya mtoto na mume pia. And tutafurahi siku moja kumuona anarejea kwenye muziki. Ni kitu ambacho nafikiri mashabiki zake wengi toka kipindi hicho mpaka sasa watatamani kukiona, au sio? Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get